We. Nini? Njoo, njoo. Njoo nakuita hapa wewe, mshenzi nini wewe? Sasa unaogopa nini sasa? Eh? Wewe ulikuwa unapita na mambo yako, si ulikuwa unaenda wapi maskini ya Mungu? Unaona mimi afu unakimbia. Kushinda mshinde nyie. Eh? Alafu kukimbia mkimbia nyie. Mna matatizo gani?
Ndio mmekaa kisharishari sana. Sasa mtu wewe umevaa hivyo, mimi naachaje kuogopa?
Tumekaa kishari kama vipi yani? Mbona sikuelewi?
Shiti juu ya sweta.
Ah, sawa. Hapo hapo nimekuelewa. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikuulize, nataka unijibu vizuri kabisa. Yaani unijibu bila mashaka yoyote. Sijui unanielewa vizuri. Hivi kwa nini mechi ya juzi juzi hapa mmeshindaje kwanza kwa mfano? Halafu kwa nini kila siku zikinyesha mvua nyie ndo mnashinda? Kwa nini? Na kwa nini kila Jumapili mkikutana na Yanga lazima mwafunge? Kwa nini?
Siri ya kambi. Hiyo mimi sijui.
Siri ya kambi. Ah, wanajua watu wa kiufundi eh? Kwa hiyo ina maana nyie mtumii uchawi wowote.
Mvua sasa watu wamekalili hivyo kwamba mvua ikinyesha Simba lazima ishinde. Unajua ukiamini kitu lazima kiwe.
Ah.
Kwa mvua ikinyesha lazima tuwapige.
Ah, sawa sasa. Mimi hapa nilipo sitaki kuelezea uchungu wangu jinsi gani unavyosikia katika mwili wangu. Cha kwanza, siku ya kwanza ile ambayo tumecheza siku ile, tumecheza sisi Yanga na nyie wapumbavu, nikanunua jezi ili mradi nikaenda uwanja wa Benjamin, nione mpira live na mimi. Nimefika kuna mshenzi mmoja, kuna binadamu ana roho mbaya wewe. Binadamu ana roho mbaya usiwaone hivi. Mimi nimefika, alafu wananiambia tiwo, si ndo kuna uwanja, sijui ndo kwa Benjamin. Si nini? Mimi nimemwambia tu nielekeze kwa Benjamin sipajui, mimi nimeelekezwa hivi. Wakaniambia bo, si ni humu, kwa Benjamin ni humu. Umeshaona? Sasa nilipoenda kwa Benjamin sasa naingia mo ndani. Rafiki yangu ni Benjamin wapi? Kumbe ni magari matupu. Alafu kuna jamani moja la Simba kama wewe nimekutana nalo, najifanya wewe toka watanitia mbwa. Mimi naogopa mbwa. Mimi nimepigana vita nyingi. Sasa nasema hivi. Kula sahani moja na mashehe haimaanishi kwamba wewe ni shehe. Sio tumeamua kuachia tu. Sawa?
Mnakalili. Kumbe kuanga mpira wenyewe kuangalia. Kibu Dennis alipiga bonge la goli.
Usisema hivyo mshenzi wewe. Simba kucheza katika ligi ya mabingwa asijiite bingwa ni upumbavu wa akili. Yeye anashiriki tu, yeye sio bingwa. Umeshaona kwa sababu gani sio bingwa? Yanga ni bingwa wa Tanzania, ni kweli sio kweli? Haya, huko katika Afrika Yanga pia ni bingwa. Yeye ni mabingwa wa wapi? Hana ubingwa popote. Anajitaje bingwa? Anashiriki katika mabingwa, asijiite bingwa mshenzi wewe.
Dennis ulimuona lakini kumbe hujaangalia mpira.
Ndo nani sasa? Mko wapi? Na kama kweli nyewe mlishinda kwa haki,
Sasa mpira si kuuona.
tupa hilo hapo. Tupa hilo hapo.
La nini?
Rusha. Likisimama kama jinsi lilivyo, kweli mmetufunga kwa haki. Na kama aliposimama basi nyewe ni waizi, wachawi. Ndio maana mnasubiri michezo yenu siku amvocheza.
Tulia sasa.
Cheza. Nyewe ni wachawi. Nyewe ni wachawi.
Chawi nini nimekosea?
Subiri sasa nikuonyeshe mimi mshenzi wewe. Vitu vinafanywa namna hii. Unaona? Unaona mwenyewe, umejionea mwenyewe live. Umejionea wewe. Sisi tunashinda kihaki. Hatuchezi kwamba kutumia uchawi katika ligi yetu. Sasa mfukoni kwako kuna nini? Katika mfuko wako. Mimi nimekuuliza katika nguo zako kuna nini humo?
Mbona kama ugomvi?
Nakuuliza kisharatibu kabisa. Sikuuliza kishari. Nakuuliza hivi, katika mifuko yako kuna nini? Toa.
Mbona
Toa.